Kikosi kazi kwetu ni kama kamai makai, yani ibada maombi kazi, au kazi ibada maombi, au maombi kazi ibada.
Kikosi kazi, kila siku, tena kwa nguvu, lakini Jumapili
Kazi ibada maombi kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, ibada. Ninamaanisha kwamba ibada ya Jumapili inaanza saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku bila kituo.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, kwetu kikosi kazi,
Kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi, kazi ibada maombi. Hakuna muda wa kwenda kuongea kwa rafiki vijiweni au rafiki kuja kuongea kwako. Ndio maana ni habari ya mjini. Kikosi kazi kwetu ni kazi, usiku na mchana kwetu ni kazi, na baada ya kazi kwetu maombi. Ibada kwa nguvu, kazi kwa nguvu, maombi kwa nguvu, kila kitu ni kwa nguvu. Hakuna wa kusema sijisikii, hakuna wa kusema Mungu amenikataza kufanya kazi. Kwetu hakuna wito wa kwamba nimekatazwa kufanya kazi. Uwe ni mchungaji, lazima uwe na kazi zako za uzalishaji mali ili useme kwa mifano. Ukijiunga na kikosi kazi, hata kama una madigirie, hakuna cha kusema ajira muna mitaani, zungusha hata kande, vinginevyo nenda kwa wasomi wenzio mashololowe. Ni kwa sababu hiyo hatuna madeni kila kona, ni kwa sababu hiyo hatuna ukakasi kwenye jamii. Kama tutachukuliwa hatua yoyote mbaya, ni kwa sababu ya kukemea uonevu kwenye jamii. Yani wengine kupata faida wakati wengine wanaumia. Mitume, manabii, masikofu wanatajirika, lakini watu wao wanakuwa masikini. Wao wanapokea vinaingia tumboni, wanaendesha magari na mijumba mizuri hadharani, lakini watu wao wamebaki madeni kila kona, lakini watu wao wanapokea baraka hewa.
Kikosi kazi moto moto chuma chuma, nondo nondo.
Moto moto, chuma chuma, nondo nondo, hakuna kurudi nyuma. Na pengine lingine kubwa linaloweza kutuleta kwenye hatari kubwa wakati wowote ni kukataa peupe kumwabudu mzungu, ni kukataa hadharani kumsujudu mzungu, kuyakomea masharti yake ya kishetani yanayosema eti hatuwezi kuuza wala kununua mpaka tuwe na kinga zake.
Hii ni kinga au ni 666? Mbona masharti yake yanafanana?
Eti Yesu wetu sasa hawezi kukinga, eti Yesu wetu sasa hawezi kuponya, eti nje ya kinga alizotwambia mzungu, eti hakuna awezaye kuwa salama.
Hiyo ni kufuru.
Eti na kanisani tuvae barakoa, Mungu wetu na Yesu wetu hawezi kutukinga. Eti maombi tuombe wataalamu wanavyoshauri mwe, eti tufunike pua na mdomo kanisani tukae wataalamu wanavyotaka. Jamani, hii sisi tunaona ni kufuru mwe juu ya Mungu tunayemwabudu.
Ukiangalia kwa makini unaona huu ndio mwanzo wa kusimama kwa lile chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli na Yesu kulithibitisha.
Sisi tu ndio tutajitokeza hadharani kuhubiri yale yale tuliyokuwa tukiyahubiri, kwamba kinga ya kweli
Kikosi kazi takalokuwa na liwe.